أيها الإله القدير.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, fumbo la sala ni chemchemi ya imani na kilio kinachobubujika kutoka katika undani wa mwamini kwa kujiaminisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambao kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Siku ya sala ya watoto wa Ibrahimu kumekuwepo na masomo yaliyoimbwa kutoka katika Korani Tukufu na Biblia Takatifu. Baadhi ya waamini wametoa ushuhuda wa imani yao. Watoto wa Ibrahimu pamoja na waamini wa dini mbalimbali wakasali kwa heshima ya Ibrahimu baba wa imani. Hii ni safari inayowawezesha kutazama juu angani huku wakiwa wanasafiri hapa duniani. Ni safari inayojikita katika njia ya ujenzi wa amani na baraka ya amani. Itakumbukwa kwamba Wayahudi, Waislamu na Wakristo wote hawa ni watoto wa Ibrahimu baba wa imani. Baba Mtakatifu Francisco katika sala yake amemshukuru Mwenyezi Mungu aliyemweka Ibrahimu baba wa imani kuwa ni mfano bora wa kuigwa kutokana na utii wake uliomwezesha kuacha yote na kutumainia ahadi ya Mwenyezi Mungu. Akaonyesha ujasiri, uthabiti, nguvu ya roho na ukarimu uliotengwa na Ibrahimu kwa ajili ya watoto wake wote katika imani. Ibrahimu baba wa imani ni shujaa wa imani kwa kuwa tayari hata kumtoa sadaka mwanaye mpendwa kama kielelezo cha utii wa amri ya Mungu. Haya yalikuwa ni majaribu makubwa sana, lakini Ibrahimu baba wa imani akaibuka kidedea kwa sababu alimwamini Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma, ambaye yuko tayari kumkirimia mja wake fursa ya kuanza tena upya. Baba Mtakatifu anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumfanya Ibrahimu baba wa imani kuwa ni chemchemi ya baraka kwa watu wote. Amekuwa ni mfano bora wa kuigwa katika imani inayowafungamanisha katika matendo mema, imani inayofungua nyoyo kwa Mungu na jirani. Ni kielelezo makini cha matumaini yasiyokuwa na mipaka kwa kuendelea kubaki katika uaminifu kwa ahadi za Mungu. Baba Mtakatifu anamwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kuwakirimia watoto wa Ibrahimu baba wa imani ushuhuda wa upendo kwa Mungu kwa ajili ya wakimbizi na wahamiaji, wajane, yatima pamoja na wagonjwa. Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo apende kuwafungulia nyoyo zao ili waweze kutoa na kupokea msamaha na hatimaye waweze kuwa ni mashuhuda na vyombo vya upatanisho, wajenzi wa upendo, haki na jamii inayosimikwa katika udogo. Awakaribisha katika makao yake ya mwanga na amani wale wote waliofariki dunia, lakini zaidi wahanga wa machafuko na vita. Mwenyezi Mungu apende kuwawezesha viongozi wa jumuiya ya kimataifa katika juhudi zao za kuwasaka na kuwatia mbaroni wateka nyara. Viongozi wawe mstari wa mbele kuwalinda wanawake na watoto. Watoto wa Ibrahimu wawezeshwe kuwa watunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, ambayo Mwenyezi Mungu kutokana na wema na ukarimu wake wa daima amewapatia ili wayatumie. Mwishoni, Baba Mtakatifu amemwomba Mwenyezi Mungu apende kuiongoza mikono ya watu wake katika mchakato wa ujenzi mpya wa Iraki, awatie nguvu wanazohitaji ili kuwasaidia wale ambao wamelazimika kuikimbia nchi yao ili waweze kurejea tena kwa amani na utulivu, huku wakihakikishiwa usalama, utu na heshima yao. Kukunogeshea sala ya watoto wa Ibrahimu baba wa imani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.